Yangu bwana Dennis Daudi Nkane bwana, kwa kipindi bora kabisa cha Physics, moja kati ya podcast ambayo hakika hata sisi waandishi watangazaji inatupa tip za kuweza kufuatilia stori mbalimbali, kwa sababu unajua wewe ni watu unacheza nao stori za kambini, sometimes unajua wanafunguka vitu vingi ambavyo vinawasaidia, lakini by the way kipindi kizuri, una host vizuri. Kitu gani ambacho bwana, kwanza mimi nataka nifahamu wazo, lengo, manake kila kitu unakofanya kinakuwa na wazo na malengo. Lengo ambacho mpaka kuanzisha podcast ile ni ipi?
Sawa. Isa Dede, nitakwambia kitu kimoja. Physics hii imekuja. Wazo lilikuwa kwamba mtu wa kwanza kushare naye ili wazo alikuwa ni Max Nzengeli. Nilimwambia Bigi, mimi nakaaga na wewe, tuna story ambazo tunapiga mimi na wewe, sometimes nacheka na furahi, lakini picha ya watu ya nje huko wanavyokuchukulia inaweza kawa ni tofauti. Nikamwambia Bigi, mimi kwa sababu pia nimezaliwa Buza, kuna ule ujanja ujanja wa mambo ya entertainment umekuwa, unajua ukizaliwa Buza automatically wewe ni kipaji tosha, kwa sababu Yani kwa sababu Buza kuna mchanganyiko wa kila aina ya watu.
Burudani.
Kwa hiyo vile unavyoweza kuishi Buza unakutana na watu mbalimbali, tayari wewe ukija kukutana katika jamii ya watu fulani, maana utaweza kuishi nao.
Buza kama ni Hollywood.
Ehe, kiwanda kile. Kwa hiyo kuna namna ambayo ukiweza kuishi Buza, popote utakapoenda unaweza kuishi na mtu wa aina yoyote ambayo utakutana naye. Kwa hiyo nikashare na Max, na Max ndo mtu wa kwanza kunibariki na kuona kwamba hiki kitu ambacho nataka kwenda kukifanya kitakuwa kizuri. Kwa hiyo wazo lilikuja kwamba unajua huku nje, mfano Isa Dede, watu kama nyewe waandishi sometimes mnashindwa kupata zile stories za namna gani watu wameanzia, unajua kutokana na ubize pia wa hawa watu namna gani ya kuwapata na majukumu yao. Lakini nikaona kwa sababu pia mimi ni mtu wa karibu ambaye na iko kitu yani ni passion ya iko kitu kwamba mbona naweza kushare na watu kujua mfano leo hii Max Nzengeli ni nani. Nyie mnamjua Max Nzengeli, labda mfano ni mtu ambaye katokea Manyema Unioni, ni mtu ambaye labda kakulia Kindu, lakini Max alianzia vipi mpira hamna mtu anayejua. Kwa hiyo nikaamini kwamba nikianzisha kipindi kama hichi, sio tu kwa waandishi, kwa Watanzania na watu mbalimbali wote wanaweza wakapata stori nzuri ambazo sasa lengo kuu nililenga pia kwa vijana ambao wanatazama kama watu kama role model. Unajua kuna vijana wanaanza leo mpira, wanatamani kufika level ambazo amefika mtu fulani. Kwa hiyo pengine akisikiliza ile story namna gani mtu alianza mpaka kuja kufikia mwisho, kuna somo kubwa ambalo atakuwa anafanya analipata. Pia itamjenga kujua kwamba kumbe kuna changamoto hizi ambazo mimi nakutana nazo, kumbe mtu kama Max Nzengeli pia alikutana nayo. Umeona? Kwa hiyo ile pia itakuwa inawajenga, lakini kikubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba watazamaji wangu wanaendelea kupata burudani pia, kwa sababu kunakuwa na story mbalimbali ambazo nje ya kamera watu walikuwa hawawezi kuzishare sehemu yoyote. Kwa hiyo akikaa na mimi itakuwa rahisi kufanya kushare. Kwa hiyo nadhani pia ili jambo niliweke wazi kwamba kipindi kile ni cha Watanzania wote, watu wote ambao wanasupport kazi yangu basi waendelee kusupport, kwa sababu ni kipindi ambacho akichagui mchezaji huyu wa wapi, huyu wa wapi, na sio tu wachezaji. Kuna siku mimi nitakuja nitafanyia surprise, atakuja mtu ambaye wote hamkutarajia na yupo hata katika tasnia kabisa ya mpira, lakini namna gani ambavyo labda ndoto zake za mpira zilifeli akaenda katika tasnia nyingine, atakuja ataelezea. Kwa hiyo kikubwa tu kwamba Watanzania wanipokee, kuhakikisha kwamba wanasubscribe katika channel yangu ya Dennis Nkane ya YouTube katika kipindi cha Physics, kuhakikisha kwamba wanapata interview kali ambazo naamini binafsi, kwa sababu hiki kitu nimefanya kwa ajili yenu, basi naamini mtafurahia.
Watu wanaisubiri sana physics ya mtu anaitwa Dennis Nkane yeye mwenyewe. Manake ni kijana kutoka Buza ambaye ana stori nyingi mpaka kufika pale. Ameshawahi kulia kwa sababu anawaangalia vijana wenzake wanacheza national team, wanatamani wapate. Wape exclusive leo sasa hapa.
Bwana,
Physics yako itakuwaje na nani ataifanya?
Isa Dede, mimi ndo nawafanyia watu physics. Isa Dede, mimi nakualika wewe kwenye kipindi changu cha physics uje upate za ndani kabisa namna gani Dennis Nkane. Leo hii watu wanajiuliza hivi Nkane ana kipaji gani? Nitaelezea kwenye hiyo physics wajue kwamba huyu mtu nini kinachomsukuma kufanya hiki, kufanya hiki na hiki, safari yake ya soka ilianzia wapi kufikia hapa, nani na nani walimsupport. Nadhani Isa Dede utakuwa mwalimu mzuri sana wa physics.
Ndio bwana mkufunzi Isa Dede, kwa kuwa mimi ndo vitu vyangu physics, nimepata heshima ya mchezaji mkubwa Dennis Nkane, nitaifanya siku hiyo na nitaifanya kwa lugha tatu: Kiingereza, Kispanyola na Kifaransa, kwa sababu vitu vyote hivyo nadhani sasa hivi vipo.
Vipo ndugu yangu, na katika vitu ambavyo nashukuru ndugu yangu, kukaa Yanga kumenisaidia kujua lugha. Unajua unavokaaga muda mwingine na Pacome.
Kuna maneno akiyatoa hivi nikasema sasa huyu tutaelewana kweli, lakini sasa hivi Kifaransa najua, naenda kumuona hospitali Pacome vile tunaongea vizuri, tuna communicate vizuri, lakini pia tunabishana.
Ogopa sana mnabishana ile
Yani kuna muda mimi na yao tunabishana, unajua kwa Kifaransa naambia yao, unajua wewe miguu yako hii kama sio mpira wewe sijui hata ungekuwa unafanya kazi gani. Kwa hiyo huwa sasa kwa Kifaransa nikianza kuongea hapa nyinyi hamtoelewa. Lakini hata Kihispaniola sasa hivi kidogo naenda vizuri kwa sababu mwalimu wangu ni Faridi Musa.
Hata Kihispaniola Meudo tudo.
Hizo zote zipo. Hizo zote zipo.
Fala amigo. Nini? Wewe kichwa ile. Za vitu sasa ndo naanza kukupa tena kwenye physics hapo nijue na kujaje tena.
Sasa wewe kwenye physics kule wewe njoo na hizo lugha tatu.
Muhimu nije nazo.
Wewe njoo nazo tatu. Kiingereza hiki kwa sababu sasa hivi kishavuka mipaka niko mbali. Kiweke pembeni. Ila wewe njoo na Kifaransa, njoo na Kihispanyoli. Watu wanatamani kusikia sana mimi nilikuwa nataja maneno ya Kihispanyoli.
Eh.
Niwaite watazamaji.
Wanawaambia hapa wa subscribe pale YouTube yako ya physics. Bwana, show bora kabisa ambayo inatazama sasa hivi ya podcast kwa Kifaransa.
Ah, kwa Kifaransa.
Yes.
Okay. Mon frère, the viva viving to the physics podcast vas-y for le tanalier for bonjour Samalat to subscribe to like vas-y à gauche and to le dernier Dennis et je m'appelle DENNIS NKANE.
Ah, merci beaucoup.
Merci, merci.
Merci beaucoup.
Yani, ndugu yangu ni kitu ambacho kinahuzunisha hasa katika lifestyle ya sasa hivi, watu wa karibu kama hao baba, mama, babu, bibi unawakosa tena kwa kipindi cha muda mfupi, ni jambo ambalo linasikitisha sana. Lakini yote kwa yote nimtie moyo ndugu yangu, nimwambie tu kwamba licha ya kuondokewa na vipenzi wake, watu wake wa karibu, lakini jambo la kumshukuru Mungu pia ana watu, yani namna ambavyo lifestyle yake ambavyo anaishi inapelekea pia watu wa karibu kama hivi unavyoona umati wote tumekuja kumsindikiza mzee wake. Kwa hiyo asijisikie kwamba yuko peke yake, ajue kabisa kwamba ana mtaji mkubwa ambao wa watu na watu wenyewe ndio kama sie ambao tupo naye karibu. Kwa hiyo baba kweli ametoka, hatuwezi kuchukua nafasi ya baba, lakini sisi kama wadau, kama washikaji zake, watu wake wa karibu, tutahakikisha kwamba tutakuwa naye pamoja kumfariji ndugu yetu, kuhakikisha kwamba kipindi hiki nacho kinapita basi, ili aendelee katika majukumu yake mengine na maisha mengine aweze kuendelea, lakini kikubwa asijisikie mnyonge sana kwa sababu ana msingi wa watu ambao wapo na sisi tupo kwa ajili yake.
Ndio.